Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka nikuambie wewe mwanaume, mwache aende. Mwanamke akilalamika anataka talaka, mwache aende. Mwanamke akisema kwamba tuachane, mwache aende. Mwanamke akisema sikutaki, mwache aende. Huwezi au huenda ulikuwa una matarajio makubwa sana kuhusu uwekezaji, lakini hakuna cha maana kinachoendelea juu yake. Huenda ulikuwa na matarajio makubwa kuhusu mali utakazomiliki, lakini hakuna chochote unachokimiliki zaidi ya kumiliki shida pamoja na kumilikiwa. Huenda ulikuwa unautaka mwisho mzuri wa maisha yako wewe na familia yako, yaani maisha yako yawe yenye furaha, amani na mafanikio, lakini umeishia kuambulia huzuni, karaha na mateso. Fredrick, yes. Huwa inatokea kwamba unakuta mavuno ni kidogo, lakini juhudi unazozifanya pamoja na mapigo uliyoyaweka ni mikubwa sana, kwamba umefanya baadhi ya mambo na umefikia 100%, lakini hakuna tumaini lolote unaloliona juu ya ufanyaji wa mambo hayo. Kweli inaumiza sana, lakini kwa usalama wa maisha yako ni muhimu ukaanza upya, ukamwacha aende. Huenda mpaka umefikia hapo umefanya juhudi nyingi sana na umeona kama hakuna haja ya kuendelea tena kupambana, na mpaka hapo ulipo huelewi ufanye nini kutaepuka hayo mateso. Hujui namna ya kuzimaliza hizo karaha zinazokupata, maana ni kama umevurugikiwa sana kiasi hujui uanzie wapi uishie wapi. Unamdharau mwenzako au mwenza wako vile vile kama mwaka jana ilivyokuwa ukifanya, na pengine mwaka huu umeongeza dharau, halafu unajiuliza, hivi kwa nini mimi sipendwi? Kwa nini mimi sidumu kwenye mahusiano? Kwa nini naishiwa kuambulia kushuhudia mwenzangu au wangu kutokwa na uaminifu? Ukiwa unajiuliza hayo maswali, pia ya kupasa ujiulize, nitaacha lini kumdharau mpenzi wangu? Kwamba juhudi zako na matokeo hazina uwiano sawa, ili hali katika hali ya kawaida juhudi na matokeo zinatakiwa ziwe na uwiano sawa. Inputs and outputs must be balanced. Kama umefikia hatua hii, basi ninakusii ujiulize maswali yafuatayo. Ninafanya nini kwa wakati huu? Ninafanya nini kwenye hiki ninachokilalamikia? Ninafanya nini kutatua changamoto nilizopitia? Je, ni kwa namna gani nitafanya kwa utofauti endapo nitapata wasaa mwingine tena wa kufanya jambo hili? Unatakiwa kujua kwamba endapo utakuwa unafanya kitu kwa namna ile ile uliyoizoea kufanya mara zote, hutopata matokeo tofauti yake na yale ambayo huwa unayapata siku zingine. Basi kwa leo, kwa haya machache ninachotaka kukueleza wewe mwanaume, mwache aende. Kama ni mwanamke, basi mwache mwanamke aende. Kama ni wewe ni mwanaume, basi hivyo hivyo acha aende. Basi usisahau kusubscribe page yangu. Tukutane tena siku nyingine. Asante.